Mbona unaondoka bila viatu? Ngoja nikuletee.
Jamani, huko kugafilika huko. Mletee. Azoea gafilika na mimi kusahau viatu jamani, ndio uzee huo.
Eh.
Hii ngoma ndio inaweza kama sala kumbe nazeeka. Ndio naweza kajua.
Ndio unaondoka hivyo kabisa.
Yaani naweza kujua masaa unajua kumbe mtu nazeeka.
Eh.
Shasahau kabisa.
Unasahau vipi viatu?
Ndio jamani, kuna siku mimi nitakuja kusahau kurudi hapa. Nakwambia.
Utakuwa umedhamiria. Utakuwa umedhamiria.
Hamna, ndo yaani hivi hivi ndio vitu vinakuwa vikubwa.
Kusahau kwako.
Sasa kama nimeweza kusahau viatu mimi sinaweza kusahau jamani mimi kwangu.
Mlevi tu asahau kwake, apotee.
Huyo mlevi, mimi sio mlevi. Sasa kama nimeweza kusahau viatu, wewe mwenyewe liangalie hilo tukio. Liangalie tukio. Nimeweza kusahau viatu. Kuna siku mimi si ndo nitasahau kwangu mimi. Mwezi, miezi miwili.
Hiyo kusudi.
Haya.
Mlevi kalewa, wewe hujalewa na hujarudi. Sina kusudi.
Haya. Nakwambia vitu wala kusema kusudi. Haya. Kaonekana mbaya mimi. Yaani unajua hii haya matukio mengine haya. Unakuja hivi ndio unakuja unasema mtu umerogwa, umerogwa, kumbe jua kali, maisha magumu, unachokitaka ukipati.
Kwa kilichokuwepo alhamdulillah tunashukuru. Mume wangu.
Lakini mimi hapo tayari.
Sasa subiri kwanza. Sasa ungevaa saa ngapi viatu?
Jamani.
Umekuwa sasa hivi una haraka tena.
Haya. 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 Anzisha kikao.
Mume wangu, mimi nashukuru kwa hali yetu ya sasa hivi, nashukuru kwa kila kitu, kwa kile ambacho kipo.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho nilikuwa nataka kukuambia kwa hii hali ya mabadiliko, kwa haya mafanikio machache ambayo tumeyapata, tunatakiwa tufanye
Hiyo inaitwa jitihada. Jitihada.
sawa.
Nakwambia hivi mke wangu, kaa bure si sawa na kutembea bure.
Ni kweli.
Ukitembea tembea hivi unaonekana, at least kuna mtu ataki kuona hivi atasema, wewe fulani, vipi bwana upo sasa siku mshika 5,000 kwenye maji. Makula. Tofauti na ukikaa ndani. Ukikaa ndani tu kama yai, mwisho wako unakuwa visa. Au hauna thamani yoyote. Kwa ukitembea unaonekana, na ukionekana watu wanafarijika, Mungu anakuona.
Nisikilize basi. Kwenye 0 mpaka kwenye 10 ambapo hatujafika 100, pale pia panahitaji shukurani. Sijui kama umenielewa vizuri.
Naelewa.
Umenielewa? Kuna mwenye 0
Na mimi ni mwingi wa kushukuru. Mimi ni mwingi wa kushukuru. Mimi usinione hivi, mimi nashukuru. Mimi kuna muda wewe unakoroma, mimi naamka nasema Mungu asante. Mungu kama sio wewe ni nani? Mungu mimi ni nani?
sawa, na kuna mwenye moja kafika kwenye 5 ambapo kwenye ile 10 ilifika.
Ndio.
Na yote pia naye pia anamshukuru Mungu.
Ndio.
Umenielewa? Katika kumshukuru kwetu Mungu tunatakiwa tufanye jambo hili moja.
Jambo gani?
Tunatakiwa tufanye dua ya kumshukuru Mungu, tunatakiwa tutoe kafara. Nisikilize, tutoe sauti, watu wanakusikia bwana.
Mshirikina sasa kaanza kutoa makucha yake. Mshirikina kaanza kutoa makucha yake. Umeona uchawi ulivyokuwa mbaya? Umeona uchawi ulivyokuwa mbaya? Umevumilia, umevumilia, umejitokeza sasa. Umejitokeza mshirikina. Haya wewe, mambo ya makafara na wapi na wapi na mimi?
Wewe nani anakuambia kafara ni uchawi?
Wapi na wapi? Wewe uchawi!
Sio uchawi.
Uchawi!
Sio uchawi.
Kumbe nini kafara?
Isikilize basi kwanza. Kafara sio uchawi. Kuchinja na maanisha ni kuchinja. Sio kuchinja watoto au kuchinja wewe, kuchinja mnyama. Umenielewa? Na sio vibaya hata kwenye dini zetu, sio kwa Wakristo, sio kwa Waislamu. Tumeelekezwa kuhusu kuchinja katika kumshukuru Mungu na kuendelea kwa mambo mengine.
Wewe nimeshtuka.
Sio hivyo.
Nimeshtuka. Ndio maana usiku naongea mwenyewe. Kumbe kuna roho nashindana nazo. Ndio maana nikiamka nimechoka, kumbe kuna makazi naenda kuyafanya. We dada mbaya wewe.
Hakuna makazi yoyote mume wangu, hapana, hapana.
We dada ufanani na unachokizungumza we dada. Shiriki itakupeleka wapi we dada wewe?
Sasa ningekwambia tuende kwa mganga.
Hiyo timing, hiyo timing.
Tunafanya dua. Hapana, hapana.
Wewe hapo ulichokifanya unazunguka mbuyu. Wewe ulichokifanya hapo, hiyo inaitwa timing. Unazunguka mbuyu. Yaani unatekenya huku unachekea huku. Sijui unanielewa? Hiyo hapo umeanza na dogo, lakini utakuja na kubwa. Wewe utakuja kusema mimi nalogwa. Wewe utakuja kusema mimi nalogwa.
Mume wangu, kafara ni sadaka kwa vile vitu ambavyo tunavifanya.
Ah, sitaki.
Sisi tunalea watoto, tunalea familia, na kuna watu wengi ambao sisi wanatutazamia, wanatuombea pia, na sisi tunamuomba Mungu.
Ah, we. Aha.
Kwa sisi sote tunamuomba Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe kafara ya kumshukuru Mungu kwa yale na makubwa mengi. Kwa hiyo tutaendelea kuishi tu hivi. Hatuwezi kuwa na magari, uwe na gari lako, niwe na gari langu, tupate maendeleo.
Ah, ni wanawake. Wanawake. Wanawake.
Hatuwezi kuwaza hapa tu, tunatakiwa kuwaza na mbele.
Ngoja nikwambie. Na nukuu mfano mdogo. Bustani ya Eden ilitulia tuli. Alikuwa Adamu.
Ndio.
Ilitulia tuli. Na alicontrol vitu vyote unavyoviona hivi. Vitu vyote. Ila masaa machache alipoumbwa Hawa, Eva sijui. Kile kitu kikabadilika, watu wakakengeuka. Eva alikuja na mipango ya ajabu ajabu. Mara utakuwa na nguvu kama Mungu kula tunda lile, mara utaka kufanya hivyo atakuwa hivi, mbona Gabrieli mkubwa kuliko si nani, mbona Mikaeli yuko hivi. Ndio wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Hapa pagumu. Kama kuna mtu anakufundisha ushirikina, hapa pagumu. Wewe hujui kitovu changu kilikozikwa. Nakwambiaje? Kama unaanza ushirikina, hapa pagumu. Mimi Mluguru hivyo, alafu mimi mwenzio Mluguru sio Mluguru wa kubambika hivi. Mimi mwenzio baba Mluguru, mama Mluguru. Mama nani kila chini huko Kisaki. Babangu Matombo Nemele. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ngoma hii ngumu, ngoma hii ngumu, yaani kutambiko huko tambiko. Yaani mimi sichezewi hivi hivi. Kwanza mimi mwenyewe mtoto wa dawa. Yaani katika kitu ambacho unatakiwa ukijue kabisa mimi mtoto wa dawa. Mimi mwenyewe sijazaliwa hivi hivi. Watu wamehangaika kweli kweli mpaka mimi kuhakikisha nazaliwa. Na mimi mwenyewe nilikuwa naumwa. Nilipozaliwa hivi nilikuwa naumwa, sio mtoto wa nani wa kawaida. Sasa wewe kama ndio unakaa hivi unataka utesti mitambo. Dada, utapotea. Utapotea, utakuja kuparalyze mchana kweupe. Mimi sigusiki.
Mume wangu.
Wewe subiri, usinitie neno gumu gumu hapo nikashindwa kukupa vipande vyako. Hilo sasa hivi toa mume, toa mume. Wenda wazimu. Unakaa unanifundisha mimi ushirikina hapa. Yaani nyie wanawake, ushirikina, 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 ushirikina.
Huo sio ushirikina. Fikiria kwa makini, sio ushirikina.
Pepo shindwa, shindwa pepo.
Hiyo ni sadaka.
Pepo shindwa.
Sadaka haiwezi kuwa ushirikina.
Shindwa pepo. Sadaka ulishindwa kusema tuchukue tupike chakula hata kilo 100. Tukasema tunaenda kula na watoto yatima. Ama tunapika kilo 100 tunaweka kwenye vinani vi sulfate vile, tunasema tunagawa kwa watoto wasiojiweza.
Hasa
Hiyo haikuwa sadaka nzuri.
hivyo tunafanya na kuchinja kitu.
Wewe uchinje nani kachinja shangazi yako mwenda wazimu wewe ndio nyinyi mnakuwaga wanga nyinyi. Mnakuja kabisa mnaanza kuchinja, hiyo tunafanya na kuchinja tunachinja. Umchinje nani? Umchinje nani?
Hatuchinji binadamu,
Haya, ndio haya, umechinja kuku Haya, kuku kafara kuku imejitosheleza.
mbuzi,
Unachinja mbuzi wewe, imejitosheleza.
ng'ombe.
Ng'ombe wewe imejitosheleza. Wewe ngamia, ngamia, ngamia imejitosheleza.
Unapanda ng'ombe wa kwanza, wa pili,
Ndio kuna siku utakuja kumchinja shangazi yako.
Hatuwezi kuwa na maisha haya sasa.
Utakuja kumchinja shangazi yako.
Tunabadilisha maisha.
Pesa haijawahi kumtosha mtu mbwa wewe. Pesa haijawahi kumtosha mtu. Rizika na ulichokuwa nacho, muombe Mungu kwa nafasi yako utafanikiwa. Yo! Unakuja hapa, mimi nakwambia ukweli, kama umeanza na michezo hiyo, kama umeanza na michezo hiyo, nakwambia siku utakayosubutu kunijaribu mimi, siku utakayosubutu kunijaribu mimi, umepotea.
Fikiria maisha ambayo tulikuwa tunaishi mwanzo na sasa hivi.
Haya, nimechinja nini mimi? Nimechinja nini?
Hatuwezi kujua ni neema gani ambayo tumepata.
Toka, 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 toka,
Usipige kelele.
toka, usinifundishe kuongea. Kazingo. Nakala chelewa kazini hapa, nakala kusikiliza, najua kumbe naongea na mwenda wazimu, fela mkubwa kwenda wewe.
Ulivyosahau viatu.
Oa vipi? Kwa umekaa tena hapa unatunga sheria rafiki yangu, umejinamia kaa kobe. Eh?
Hamna mwanangu, yaani da kichwa changu kipolisi kinoma yani.
Kichwa chako kina lesi gani?
Ah, mazingira tu fulani hivi yananichanganya akili nini, si unajua?
Ah?
Yaani siko poa kabisa na akili yangu imevurugwa kinoma.
Ah, sasa vitu vingine kama unakuwa upo poa, tafuta mtu kampani, kaa naye, piga naye story. Unajua kukaa kaa mwenyewe hivi ndio unapata mawazo ya kamba, unaona mti, mwisho wa siku unaenda unajitundika, maisha yako yamepotea. Sasa umesikia? Hapa yenyewe mimi kuna sehemu nilikuwa naenda hapa. Vijana wote tumeitwa, ndugu yangu.
Da?
Wewe habari una?
Ah, mimi mwanangu habari sina kabisa.
Habari una?
Yaani nimetoka kuamka ndo nimekuja kukaa hapa.
Ah, sasa unachelewa, hiyo unakuwa unachelewa kwa sababu umeona mwenyekiti wa mtaa huu katoa taarifa kwamba vijana wote tukusanyike pale uwanjani.
Eh. Wenzetu basi.
Ah, ngoja kwanza nikupe mpango kamili ambao kila kijana ana 300,000 yake.
Eh. Ah, waje twenzetu bwana.
Umeona?
Hebu twenzetu basi mwanangu.
Ah, ngoja, mbona unakuwa una haraka?
Sasa si umesema wapo pale?
Sasa si ulikuwa umejinamia? Wewe si ulikuwa umejinamia?
Ah, baridi basi nielekeze ndugu yangu.
Eh? Kila kijana na nini? Ana 300,000 yake.
Hapo. Ah?
Eh. Ah, kwani watu si walalamika kuhusu mambo ya ajira? Watu walalamika kuhusu mambo ya ajira. Kwa akasema anatoa kwanza 300 300.
Eh.
Alafu wewe utajua kwanza unajisogeza vipi. Alafu awamu ya pili sasa ndio zinakuja zinatoka yeye milioni milioni nini.
Eh.
Kila kijana.
Twenzetu sasa mwanangu, twenzetu sasa. Yaani unavyoongea hivi.
Wewe hela unafanyia nini? Ah, kwanza tujue hela unafanyia nini.
Afanya nini vipi ndugu yangu mwenyewe na lesi kibao nadaiwa kodi hapa mjengoni mwanangu, inabidi nikafe nafasi zote hizi zinazodaiwa rafiki yangu.
Ah?
Eh, wewe twenzetu kama tunaenda si huko mwenyekiti hapa tutachelewa hela tutazikosa bwana. Kama tunaenda twende.
Ah. Ah, sasa pale na nili NIDA unayo lakini.
Mimi NIDA nayo na kila kitu nishakamilisha mimi kitambo sana. Mimi Mtanzania mzee pure.
Ah, NIDA unayo.
NIDA nayo. Twenzetu sasa je.
Elimu. Ah, mi lazima nijue tu tunasaidiana vipi. Elimu yako ni ya msingi, sekondari. Kwa sababu pale napo kuna kwa na
Sasa mwanangu mimi unijue elimu yangu. Wewe elimu yangu mimi uijue.
Ah, lazima nikukague tena mwamkawi nyewe kwenda kuongeza na nili.
Je, hebu acha masiara. Hebu acha masiara kwenye vitu vya serious. Hivi hili jambo ni la serious, twenzetu mwenyekiti asije akagaili akaondoka hizo hela zenyewe zikasepa. Kama vijana si ndo sisi?
Eh.
Umenipitia mwanangu twenzetu sasa.
Hasa pale mimi unajua nani? Mimi pale mwanakamati. Yaani kiasi kwamba mimi nipo pale kwenye ule uongozi. Kwa hiyo mimi nikifika pale tunaanza kugawagawa pale.
Au vipi?
Sema lazima kuwe na semina pale.
Da.
Mwambiwe maneno kadhaa pale ya kuhamasishwa na nini na nini. Muona bwana?
Na kwa ajili ya kutumia hizo hela
Wanakusanywa bodaboda wa huku, bodaboda wa huku wanawekwa kati. Wanakusanywa wanafunzi wale wanawekwa kati.
wapo kati pale.
Kwa hiyo kutakuwa kama na debate fulani ya bodaboda na wanafunzi.
Da.
Umesoma hapo?
Ja, mwenyekiti mwanangu anatusaidia kweli vijana. Yaani kama ndo ameamua hivyo mwanangu. Kwa hiyo leo nilivyokopo Nondo. Wewe twenzetu.
Na una shida
Ah, wewe kinoma noma mwanangu, wewe twenzetu.
au ujue ule mwenyekiti nilichogundua.
Je. Je, mimi na shida mwanangu.
Oh.
Eh, mimi na shida. Wewe tutaongea njiani, wewe twenzetu.
Ah, basi poa, tuenzetu tuondoke mwanangu. Yaani vitu vya chapo tu.
Ah, hivi acha ujinga ndugu yangu. Sawa. Yaani kama tu anatisha kweli anatisha. Poa.
Eh.
Vipi tunyoshe basi mwanangu, mbona unachelewa chelewa mwanangu, una shida na hizi hela za mwenyekiti au?
Ah, sema nimegundua kitu kimoja, wewe una njaa sana mwanangu. Hivyo watu kabisa akae wakurupuke, vijana tulivyokuwa wengi hapa mtaani, kila mtu apewe hela, wewe uliwahi kuona wapi? Ah, subutu, si wangekuwa nagawa kwenye sensa, kila mwananchi anapata hela yake akajiajiri. Mimi kwa nakuzingua bwana mtaani bwana.
Poa.
Nini? Ah, usije ukanipiga. Ah, matani tu, huyu vitu vya kawaida. Mimi nitaka unieskoti mwanangu. Nitaka unieskoti tu hapa. Hapa sasa mimi si unajua nikikata kona hii hapa nimeingia mtaani. Eh, naingia tu mtaani hapa angalau nikarelax. Si unajua?
KVOO. Ah, yaani unajua ukiwa na shida jaribu ubongo kufanyaje kuupiga window. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa nachangamsha akili yako kidogo. Hapo utakuwa umepata kitu. Kwa hiyo vipi tunaingia mtaani hivi au wewe?
Wengi.
We utani tu lakini usije ukasema labda si nini. Mimi naingia home bwana.
Sasa hivi unajua umebadilika sana.
Nimebadilika nini sasa?
Ah. Wewe na muda mwingine mimi nakuita. Kwa mfano kama zamani pale nikikuita tu haraka haraka unakuja. Sasa hivi unaanza kujivuta, unaanza kuniwekesha mpaka noma.
Kwa unajisaulisha.
Najisaulisha nini?
Hujui au?
Lakini mbona mwanzoni ulikuwa unakuja?
Sasa hivi uko nyumbani tofauti na mwanzo. Mwanzo alikuwa anatoka asubuhi anarudi usiku. Sasa hivi akitoka na kama saa mawili huko anarudi. Hapo kwenyewe usikute ananitafuta huko. Ongea bwana tuondoke.
Ah, mimi nimekumisi wewe. Yaani hapa yenyewe hata sijapata la kuongea naye. Hapa nilikuwa natamani tukienda ghetto kule.
Unataka tena tuende geto wakati nakwambia uko nyumbani.
Sawa, ulikuwa nyumbani lakini wewe unaniambia tu kama mimi nilikuwa nimeenda zangu sokoni leo nimeenda nini nini. Sasa dakika mbili tu tulikuwa tunatulia na kupigia hata busu tu unarudi.
Ah, mimi naogopa sasa. Hapa kwenye hii hapa saa ngapi?
Basi kama
Saa 11 hii hapa.
basi sikia kama vipi wewe? Kesho basi uwayana kuondoka tu unaona kuja.
Sasa nawe uniambie mapema, unakuja kuniambia kama sasa hivi jioni, wewe unafikiria nini?
Ah ah. Basi nisamehe. Kesho akitoa tu mguu wake, yani toa kaondoka, na wewe toa unaondoka. Unakuja. Sawa?
Sawa, nimekuelewa, niambie.
Mimi sina cha kukwambia zaidi ya kukumisi.
Nywele zangu zishafumuka, sio nifanya kuzishikashika.
Ah, sina kuangalia tu jamani, hata kama zimefumuka lakini sina kukagua tu. Nani? Kipele. Tuta nani tutazisuka.
Niambie.
Hapa sasa hapa niko nafikiria kitu kimoja. Sawa? Kesho. Kwanza kesho uje asubuhi.
Si nishakwambia ndio nakuja asubuhi na wewe.
Sasa kesho ukija asubuhi kwanza na zawadi yako.
Yaani hizo zawadi zinatakiwa sio tarehe ngapi huko mpaka leo zawadi, mpaka leo.
Ah, serious. Si serious. Na nimekuandalia zawadi yako nzuri, kesho ukija tu pale. Ila sio mume wako hata ulize. Maana zawadi yenyewe hiyo ya kuonekana. Kwa hiyo lazima hata mume wako ataanza kuiona.
Kama hivyo mwenzangu basi. Sawa, mimi nikuweza niseme nimetoa.
Sasa unasema si unajiongeza na wewe mtu mzima naye unakuwa unashindwa kujiongeza. Kwa mfano nimekununulia kijola. Kama nimekununulia kijola kwa hiyo uvai.
Huo ushikaji sio mwanangu. Huo ushikaji sio. Wewe unajua kabisa huyo shemeji yako, lakini unachokifanya sasa hivi unamlagai huyu. Huyu si demu wa mwenetu mwanangu au hujui? Eh? Anko hiyo sio mwanangu. Alafu wewe shemeji nao ujishtukie wala nini?
Mambo shemeji.
Usinisalimie mimi. Huyu si mwanetu unamjua fresh. Sasa anko ndo nini sasa unajibana chodo unamsaundisha huyu?
Bwana unajua tunaongea nini hapa?
Sasa nafikiri mimi niko muda huu, mimi niko muda mrefu na wasikiliza mnachokiongea rafiki yangu.
Muogope Mungu. Sisi tulikuwa tunaongea kitu gani kibaya?
Acha bwana hizo mambo bwana.
Eh? Sema sisi tulikuwa tunaongea kitu gani kibaya eti? Tulikuwa tunaongea kitu gani kibaya?
Acha hizo mambo bwana anko bwana.
Ndo hapa. Aya, sasa wewe shemeji umesikia nini?
Haya, kitu gani kibaya umesikia?
Nini sasa?
Nini ulichosikia?
Kwa hiyo mnatongozana mimi sisikie hapa. Mimi mtoto ina maana si ndio?
Eti tunatongozana, muone
Wabaya watu.
Alafu acha unafiki wewe.
unataji. Niache unafikiri nini? Sisi tuko
Nini?
Acha unafiki wewe.
Ah, afu usimuoneshe kidole
tunatongozana.
Ah, nisikilize yangu wewe mwenyewe mnafiki tu bwana, unataka kubisha nini bwana?
hivi. Unajua ngoja mimi sina una afu umeona huyo.
Huyu si mke wa mwanetu, huyu si demu wa mwanetu.
Sasa mimi nimemfanya nini?
Wewe unamtongoza ile?
Wewe kama una hasira zako
Eti.
Nini?
kamalizie huko, usimalizie sisi. Wewe unajua sisi tuko tunaongea nini?
Ah, mimi nina hasira zangu au vipi?
Kwa sababu unakuja hapo unakuta watu na mazungumzo yao, hujui walikuwa wanaongea nini,
Kwa hiyo mimi chizi yangu.
Eti.
wewe unaongea.
Ah, wewe una makasiriko, huyo ana
Tujakwambia kama wewe chizi.
Wewe anko nisikilize uje, usimsikilize mtoto wa kike uje.
matatizo. Nini? Nini?
Hapa tunaongea mimi na wewe wa kiume.
Lazima nimsikilize, mtoto wa kike ni mtu mwenye akili. Wewe tambua kwanza sisi tunakaa kwa tumbo lao.
Huo usnitch bwana, watoto wa kike vipi babu?
Tuna wewe mwacha usnitch vipi wakati anatolea?
Huo usnitch, huo mwanamke wa mwanetu anajulikana naye demu. Ah!
Ah, nimeongea kitu gani kibaya? Haya, mwanamke wa mwanenu, sijui wa mwanao. Haya, mimi nimemfanya nini?
Eh?
Si tumekaa hapa.
Sisi mnatongozana hapa bila aibu yoyote rafiki yangu, unamwambia sio unamnunulia vijola, sio unampenda huyu. Maneno yako anatoa nani?
Sasa haya, mimi kama nina upendo na shemeji yangu nimeamua kumnunulia kijola. Kuna tatizo gani?
Upendo wapi bwana? Ushamba huo naye umekaa umejilegeza tu na chikidai. Wewe mwanetu sikiliza mwanangu, huo ushamba ujue.
Alafu usiniambie hivyo, usiniambie masuala haya.
Huo ushamba. Sasa sikiliza, mazingira yote naenda kumwambia mwana.
Mwache. Mimi naenda kumwambia. Nenda.
Hizo itikadi za kishamba.
Nenda sasa niogopa nani?
Bwana wewe nenda.
Leo nina ile mibrichi yake aloweka upande.
Usitishe. Alafu jamaa na muda mwingine mwanaka muuni kumbe mbea.
Wewe ni sombe, sikuwa ninasema kweli.
Bwana.
Haya ndio kusema kweli wapi?
Mwenzangu mimi naondoka.
Sasa umesikia haya?
Bora tutaongea asubuhi. Haya, akienda kusema akinikuta hapo nafikiri itakuwaje?
Ana uthibitisho, katakuja picha.
Bwana mimi naondoka.
Katakuja picha. Sasa umesikia? Asubuhi uwai sasa na wewe.
Je?
Wa.
Oa vipi mwanangu?
Aha, mzee wa shida shida. Karibu mwanangu.
Hamna, mimi naishi hapa, njoo nikuelekeze. Wewe vipi sasa mama mtu wako?
Eh?
Bwana itadharau.
Anaita dharau.
Si nimemkuta mwanangu katikati hapo na yule kidali mwanangu mshikaji wetu Anko Musa rafiki yangu anapekea nyuana nini. Wanaongea masuala kibao, wanatongozana bila aibu yote kirodilodi kabisa mwanangu, yani huwezi amini yani. Imenipeni kinoma nikaona bwana nije kuchana mshikaji wangu. Wewe demu wako unaishi naye mazingira gani sasa rafiki yangu?
Huyu Nasra.
Nasra, wewe una mwanamke gani babu unaokaa naye hapa mtaani? Nimemkuta na anko barabarani wamejiachia, hana hata aibu mwanangu anaongea rafiki yangu. Nimesimama muda mrefu kusikiliza mazungumzo yao. Hamna kitu cha maana anachokiongea, kusema labda wanaongea labda kuhusu biashara au vipi mambo gani? Mapenzi tu. Hapo wenyewe wanaandaa meeting wakaweza. Mimi bwanangu yani
Wapi? Sehemu gani mwa?
si hapo chini.
Chini wapi?
Hapo bondeni hapo kishavuka hapo kwa mjomba Nanga pale.
Nje ya huku kwa nanga huko?
Ndio nimemkuta pale mwanangu kidali nini anajishosho na shemeji, afu mimi nimeona ukamu yule mwanetu, afu yule mwanamke familia yetu, hasa inakuwaje sasa kama hivyo rafiki yangu?
Umeona sasa Kevo?
Ukamu mwanangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenzio sina stress za hivyo kwamba ukasema akili yangu niipige window nipate majibu kama hayo. Umeona? Kuhusu mke wangu baba, mi hujanipata. Mi hujanipata baba. La, kuongea hivyo unataka tusema ndio twende tukaone eh?
Mwanangu.
Mimi bwana Kevo, mimi mwenzio nimechoka.
Sikiliza basi.
Nakwambia kabisa mimi nimechoka. Kusema tena tutoke hapa eti na mimi nianze kukufuata wewe mguu mosi mguu pili sijui twende wapi.
Nisikilize basi, mbona unaleta vitu vya masiala mwanangu?
Haya haya nakusikiliza.
Mimi naongea serious, ujue nimemkuta shemeji pale mwanangu na anko mshikaji wangu, mbona unakuwa unaita mambo ya kipumbavu sasa? Eh? Yuko hapo bondeni. Sasa inakuwaje mwanangu shemeji anafanya vitu kama vile, si aibu hii? Yaani anatoka na rafiki tena ambaye ni rafiki yetu, si aibu hii? Eh?
We jaribu mtego mwingine bwana Kevo.
Oje, hebu kuwa serious basi mwanangu.
Subutu. Yaani ni yako nisumbue na mimi nitoke hapa kama nilivyokufanyia wewe. Mavi, mimi utoi hapa. Alafu mimi mwenzio nina akili. Usinione hivi mimi mwenzio nina akili. Alafu mimi
Muulize huyu hapa katoka wapi?
Vipi shemeji?
Fresh mzima. Muulize katoka wapi huyo?
vipi mke wangu? Utaenda mwachana bwana, nenda kapumzike.
Mshamba tu.
Kwani shemeji ana nini?
Najua basi wewe kapumzike bwana. Usi anataka kunikamata kama mimi nitakuhadisia bwana.
Oa je. Oa.
Nini?
Wewe mwanangu uko sawa kweli?
Mimi niko sawa, wewe ndo labda upo sawa. Mimi niko sawa.
Oa, nimemkuta jamaa mtu na anko mwanangu unachukulia poa.
Wapi? Ukatoka hapa kaenda hapo kwa mdogo wake. Tena sio mitaa huku kwa kina Nanga. Huku kabisa huku kwa Mpogo huku ndani ndani. Wewe unaniambia eti umemkuta huku sijui kwa mzee Nanga.
Baridi, baridi mwanangu. Haina noma, haina noma.
Mimi sidanganyiki mwanangu.
Fresh, fresh. Pamoja sana au vipi? Mimi si kelele. Mimi kelele. Yaani nilichokifanya sasa hivi kelele. Nimeacha shughuli zangu, nimeingilia shughuli zako au vipi? Mimi nisamee mwanangu. Ila nini?
Sikia mtani, nisikilize mtani wangu. Umeona bwana?
Alafu mimi sio mtani wako, uje mimi naongea vitu vya serious mwanangu. Hebu kuwa na akili basi je bwana.
Serious wapi wewe? Serious wapi?
Baridi basi, endelea na mambo yako.
Unataka ngoja mwanzo.
Nini sasa? Nini unataka kunielekeza nini sasa? Kama nakuelekeza vitu vya serious unaona makuzi, unataka nikuelekeze nini sasa?
Sasa usipaniki. Yaani ujue unapomuinda mtu, ipo siku utampata. Kwani si ndio inapokuwa? Eh?
Baridi, mimi si mbea. Yaani sasa hivi kilichofanyika, subiri, hichi kilichofanyika sasa hivi ni umbea.
Si ndio inapokuwa? Kwani wewe sikukuu ya wajinga ulinifanyia nini?
Ni kwamba mimi mtoto wa kiume nimekuja kukuchalazia umbea afu unaniambia mimi masiala. Mimi nakuletea masiala mwanangu, na masiala na wewe. Mimi na masiala na wewe.
Wewe kwa nani hakujui bwana wewe?
Baridi basi, vunga.
Unataka kunilipizia? We jaribu mtego mwingine bwana. We mavi, eti na mimi utoe hapa ukanizurulishe huko. Mtani. Nimekuweza leo.